Familia moja katika kijiji cha Kamulu inalilia haki baada ya mwanao wa miaka 11 kukisiwa kutekwa nyara na mtu asiyejulikana. Kulingana na wazazi wake, Marian alikuwa mtahiniwa mtihani wa KPSEA na sasa amekosa kushiriki zoezi hilo ambalo lilikamilika jana. Aluda Gael na maelezo zaidi.
Pema usijapopema, ukipema si pema tena. Kwa umbali boma hili la hadhi na haiba linapendeza, lakini wenyeji wamekosa tabasamu sasa kwa muda. Familia ya Bwana James Kariuki na Bi Wanja ama Mama Shiko kama anavyoeleza, maisha yalibadilika siku ya Jumanne tarehe 26 mwezi Septemba mwaka huu, na ili kubaini kilichotukia tunaketi kitako na wazazi hawa angalau watueleze.
Huyu mtoto wangu amepotea, Marian. Niko na watoto wawili, mmoja anafanya form 4, mwingine ndio huyo amepotea.
Bi Wanja anasema bintiye anayefahamika kama Marian mwenye umri wa miaka 11 anahofiwa kutekwa nyara mwezi Septemba mwendo wa jioni baada ya kutoka shule akiwa nyumbani kwao.
Lakini vile niliingia kwa nyumba nilipata chai kwa meza imejaa kikombe chai na hiyo kikombe ya kunywangi nayo. Hiyo ndio nilijua huyo mwenye ameenda na Marian walikuwa naye kwa nyumba, sababu amenipigia simu ako kwa nyumba. Nikamwambia sasa, nikashindwa venye kunaendelea chai venye nimeipata hapo kwa kina kikombe ya kunywangi nayo, nikajua huyu mtu wametoka na yeye.
Marian alikuwa mtahiniwa wa mtihani wa KPSEA ambao umekamilika Novemba mosi. Wakati wa kutekwa nyara, inasemekana babake James Kariuki alikuwa kazini taifa jirani la Tanzania. Habari za mwanawe kupotea zilipomfikia, akalazimika kurejea nchini angalau kumtafuta.
Na nilipata habari nikiwa nje kidogo, nikasikia mtoto amepotea na nikachukua jukumu ya kukuja kumtafuta. Sasa vile nilifika hapa, nimejaribu kumtafuta, kusunguka kusunguka, nimeingia police station mingi sana, lakini sijaona usaidizi.
Wiki moja baadaye, viatu alizokuwa nazo Marian zilipatikana kilomita 2 kutoka nyumbani.
Wiki kama mbili hivi ndio tulipata mtoto mwingine wa neighbor alikuja bio kwa nyumba akaniambia, "Mama Shiko, viatu Marian alienda nazo, kuna zile viatu anashindaga nazo akiwa huku home. Kuna viatu zake nimeziona zimevaliwa na mama mwingine hapo kwa barabara, na kulikuwa usiku." Nikamuuliza, "Umejuaje ni hizo?" Akaniambia zilikuwa na kaarama kalikuwa kameumwa na umbwa na ni hizo viatu.
Kulingana na cha ukweli ambaye si jina lake halisi, anasema siku ya kupotea kwake alimwona Marian na jamaa ambaye kulingana naye alidhani ni mtu wa ukoo, kwani Marian alimpa tabasamu walipokutana, ishara tosha yote alikuwa shwari.
Nilikuwa nimetoka tu kwa jirani kununua maji ya kukunywa na kulikuwa kumenyesha kidogo. So mimi tukapatana na Marian na huyo kijana walikuwa na yeye. Kwanza venye niliwaangalia kwanza, akili iliniambia ni babake. Nikarudi nikaona si babake. Nikafikiria kuna kijana alikuwa anaishi huku. Nikaona si yeye. Sasa kutoka hapo mimi akili tu ikaniambia ni relative.
Juhudi za kumtafuta zaidi ya mwezi mmoja baadaye zimegonga mwamba. Wakazi wanasema visa vya watoto kutekwa nyara vimekithiri eneo hili. Familia sasa inaomba yeyote aliye na ufahamu kuhusu mwanao awasilishe ripoti kwa kituo cha polisi. Aludagel, Runinga Yellow Cup.
Na mtazamaji, sasa tuvuke hadi kaunti ya Kiambu.